Vijana wetu Thanawi Islamic pamoja na Huraira Classic wametuandalia jambo wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, na mimi nikiwa kama mlezi wao, kwamba kutakuwa na burudani ya kipekee badala ya wewe kwenda kwenye maeneo ambayo yasiyopendeza, yasiyofaa, basi unaweza kushiriki katika mambo haya ambayo ndani yake kuna madhi al-Mustafa, kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kusifu ali baiti Rasulillah, watu wa nyumba ya Mtume, kusifu sahabati Rasulillah, lakini pamoja na kasaidi za kukataza mabaya na kuamrisha mema. Vijana hao wametuandalia burudani hizo siku ya tarehe 31 mwezi wa 12. Kutakuwa na ratiba mbili. Tarehe 31 mchana kuanzia saa 8 pale Karimjee kutakuwa na Thanawi Islamic ambao wao wakiongozwa na Muhi kijana wetu huyu watafanya burudani pale, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni na Sanaa na Michezo Mheshimiwa Ndumbaro tunamtaraji kuwa ni mgeni rasmi siku hiyo. Kwa hiyo Watanzania wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni fursa nzuri kuja sisi na familia zetu katika jambo hilo. Lakini usiku siku hiyo hiyo tarehe 31 pale City Garden, ni City Mall, pale City Mall hapa Mnazi Mmoja, Huraira Classic kama tunavyojua, nao pia watafanya mambo. Kwa hiyo mwaka ule utapinduka kwa namna ambayo inayofaa, badala ya kwenda katika maeneo ambayo yasiyopendeza, ukaburudika ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fani hii ya uimbaji, fani hii ambayo sisi tunaikubali katika mambo yetu. Sisi ni watu wa maqamat, ni watu wa fani, watu wenye maradhi hayo, ambapo unasikia sauti nzuri, kasida nzuri akisifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maamrisho mengine mema. Nami pia nitahudhuria na mashekhe mbalimbali watahudhuria na wapenzi mbalimbali wa fani hii watahudhuria kwa Huraira Classic pamoja na kwa Thanawi Islamic. Vijana wetu hawa nawakaribisha sana, na wao pia wataliongelea jambo hili la kumaliza mwaka mpya vizuri wa 2023. Kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nachukua fursa hii kuwaalika na kuwakaribisha nyote katika hafla mbili ambayo itakuwa uzinduzi wa tamasha la maadili litakayoletwa na timu nzima ya Thanawi Islamic ikiongozwa na mimi Dr. Muhammad Muhia. Tutaunguruma pale katika viwanja vya Karimjee kuanzia saa 8 mchana katika ukumbi wa Karimjee mpaka saa 12. Katika hafla hiyo tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Waziri wa Sanaa na Utamaduni Damas Ndumbaro mheshimiwa, lakini patakuwa hapa na mashehe mbalimbali wakiongozwa na kiongozi wetu Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum, lakini pia patakuwa na watu wengine waalikwa mbalimbali, wageni mbalimbali. Lakini tumeandaa burudani za kutosha. Pia patakuwa na mdahalo kuhusu maadili, mmomonyoko wa maadili kutoka kwa madoktori mbalimbali pale watakuwepo. Hivi sasa nachukua fursa kuwatangazia kwamba utaratibu wa hafla hiyo, patakuwa pana viingilio. Kwanza kutakuwa kuna VVIP ambayo ni wageni maalum, lakini watakuwepo VIP ambao wataingia kwa tiketi za shilingi 30,000, lakini kawaida wataingia kwa tiketi za shilingi 15,000. Hafla yetu ni ndani ya masaa 4, kwa hiyo tunakukaribisha ufike mapema saa 8 kamili mpaka saa 12. Tunataraji hafla hiyo kuwa imeshamalizika. Na usiku wake siku hiyo hiyo patakuwa pana hafla ya ndugu yangu sahiba wangu Huraira Classic, watafanya pale, wataunguruma wao City Mall kama kawaida yao. Kwa hiyo Ukitoka Karimjee manake ni kiasi tu cha kupumzika kama kubadilisha nguo, lakini pia tutaungana pamoja uje City Mall pamoja na familia yako pia kusikiliza burudani. Siku hiyo ni siku za burudani. Tunauaga mwaka 2023 insha Allah, lakini tunaukaribisha mwaka 2024 kwa amani na kwa salama, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atujalie tuyapate mema yaliyokuwa katika mwaka wa 2024. Wabillahi tawfik wa ila liqa. Nyoyo zilofungamana kwa mahaba yao sana, wallahi watakutana, watakutana na nabia. Nyoyo zilofungamana kwa mahaba yao sana sana, wallahi watakutana, kutana, watakutana na nabia, watakutana peponi na Mtume amini, amini, ampenda yakini, yakini peponi ataingia. Sote sote twataraji kwako kupata shifa ya sote sote twataraji kwako kupata shifa yako, tahta yako mtume ya
Hii kumshukuru mlezi wetu, shekhe wetu Sheikh Alhad Musa Salim, ambaye yeye kwa mapenzi yake ameamua kutuunga mkono na kutusupport kwenye harakati zetu ambazo tumekuwa tukizifanya kila siku. Niko hapa kwa ajili ya kuwahabarisha au kuendelea kuwahabarisha juu ya matukio yetu ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa muda wote, na hasa kwenye mwezi huu wa Disemba ambao sisi tumeupa title ya kuwa Disemba nzito, kwa maana tuna events zetu ambazo zinafanyika mwezi huu wa 12, ikiwa mwanzo wake tulianza tarehe 3 ya mwezi huu wa 12 tukifanya ufunguzi rasmi, lakini pia tarehe 10 ya mwezi huu wa 12 tulifanya uzinduzi rasmi wa albamu yetu ya The Voice of Halal 2023 na mgeni rasmi akiwa ni Sheikh Alhad Musa Salim. Lakini pia kilele chake cha hafla hizi tutaitimiliza tarehe 31 ya mwezi wa 12 2023, ambapo siku hii tutakuwa na Baitul Halal Concert, lakini yenye hashtag ya kuwa na Grand Five, kwa maana tumeipa mitano mitano mikuu, kwa maana tunasherehekea miaka mitano ya nguvu ya ufanisi wa hafla hii ya kasida ya Baitul Halal nchini Tanzania. Kwa hiyo kama wengi wanavyokumbuka, tulianzisha hafla hii tarehe 28 ya mwezi wa 10 pale City Mall 2018, na mgeni rasmi pia alioifungua hafla hii alikuwa ni Sheikh Alhad. Lakini pia mwaka huu tunasherehekea miaka hii mitano tarehe 31 ya mwezi wa 12 2023, ambapo pia tutaifanyia pale pale kwenye ukumbi ambao ulizinduliwa City Mall, sisi tunaita shamba la bibi, tarehe 31 2023 mwezi wa 12. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuwahabarisha juu ya tukio hili la tarehe 31, lakini pia tukio hili litatanguliwa na tukio la tamasha la maadili la mwalimu wetu Muhammad Muhi, ambaye yeye atafanya Karimjee mchana wake kwa maana ya saa 8 mpaka saa 12. Lakini baada ya hapo watu wataenda tena nyumbani kujiandaa na kujiweka sawa, kuja tena kwenye kupata marashi ya kasida, sauti nzuri, sauti tamu, City Mall, kuanzia saa 2 usiku mpaka tutakapoupindua sasa mwaka, tutasherehekea tukiwa City Mall. Kwa hiyo niwakaribishe sana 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 tarehe 31 pale City Mall. Lakini pia watu watambue kuwa wanapokuja wanakuja kwenye burudani safi za kasida, burudani ambazo watu wakija hawatakuwa bored kwa siku yao. Bimaana tunawahamasisha kuja kwenye matukio haya ili wasiende kwenye sehemu nyingine ambazo zimesharika, matokeo yake wakaenda kupata matatizo au wakaenda kupata vitu vingine ambavyo haviridhii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niwakaribishe tarehe 31 City Mall, lakini mchana Karimjee pale kwenye tamasha la maadili. Niwaombe sana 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 tuhudhurie kwenye matukio haya, na sisi kwetu hii itakuwa ni tukio la kilele, kwa maana baada ya matukio yote tuliyofanya Disemba, sasa hili linakuwa ni tukio la kufunga hafla zetu ambazo tumekuwa tukizifanya. Na mwaka huu tunataraji kuwa na waimbaji wengi wa kasida tukiongozwa na sisi wenyewe Huraira Classic Tanzania, lakini pia waimbaji wengine watakuwepo pale. Na tiketi zetu zinapatikana kwa price tofauti tofauti. Tuna tiketi za table ambazo hizi ni za company, familia, ndugu, makampuni na kadhalika, ambazo zinalipiwa shilingi milioni 1 watu 10. Lakini pia tiketi za Royal ambazo hizi zinalipiwa shilingi 200,000 kwa mtu mmoja. Tuna tiketi za VVIP ambazo zitauzwa shilingi 100,000 na tiketi za VIP zitauzwa shilingi 50,000 na tiketi za regular za kawaida zitauzwa shilingi 30,000. Na mwisho wa kuuza tiketi zetu itakuwa ni tarehe 30, kwa maana baada ya tarehe 30 hakutakuwa tena Na zoezi hili la tiketi. Kwa hiyo niwaombe watu watembelee mitandao yetu ya kijamii, lakini pia watembelee ofisini kwetu, watembelee sehemu ambazo wanaweza wakatupata kupitia nambari zetu za simu 0716 55 65 95, 0716 55 65 95. Lakini Instagram zetu Huraira Classic, lakini pia Baitul Halal, wanaweza wakatupata huko na wakapata information zote zinazohusu hafla hii. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwenye matukio haya, lakini pia niwaombe tuendelee kushirikiana na kusupport harakati hizi. Taimba. Husnul khatima.
Nadhani moja kutangaza nini sasa.
Husnul khatima.